Karibu katika chaneli yetu ya Simulizi Dhahiri. Leo nakuletea taarifa mpya kuhusiana na usajili ambao umekuwa ukiendelea kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club katika msimu huu mpya wa 2024-2025. Sasa moja kati ya usajili ambao kwa sasa umekuwa ukizungumzwa zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wadau mbalimbali wa kimichezo hapa nchini Tanzania, ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambaye amekuwa akihusishwa na kusajiliwa na watani wa jadi klabu ya Dar Young Africa. Klabu ya Dar Young Africa tumeweza kushuhudia kwa kipindi cha muda mrefu, takriban misimu mitatu, imekuwa ikihitaji kupata huduma ya mchezaji Clatous Chota Chama, lakini swala hilo limeonekana kuwa gumu kutokana na kwamba alikuwa bado yuko na mkataba na klabu ya Simba Sport Club, lakini hatimaye mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, imeweza kuwarahisishia uongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kuweza kukaa chini na kuzungumza kutokana na ofa ambayo imeweza kuipeleka mezani kwa mchezaji Clatous Chota Chama ya kuweza kutaka ofa yake. Sasa mara baada ya ofa yake kuweza kutumwa kwenda kwa wakala wake, inataja kwamba uongozi wa klabu ya Simba uliweza kumuomba mchezaji huyo kuweza kukaa mezani ili waweze kuangalia namna gani wanaweza kumbakiza mchezaji huyo, ambapo aliweza kuwapa masharti mazito, ikiwemo sharti la kwanza kuweza kuhitaji kiasi cha shilingi milioni 50 kama pesa za mshahara, lakini pia kuweza kuongezewa baadhi ya vipengele ambavyo alikuwa akivihitaji katika mkataba wake ambavyo vitakuwa vina favor zaidi katika upande wake. Lakini pia swala jingine ni kuhusiana na yeye kuweza kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Sasa hatimaye mara baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kumpelekea ofa, aliweza kuipeleka mezani kwa mabosi wa klabu ya Simba, ambapo aliwataka waweze kufanya haraka kwa ajili ya kuweza kuangalia kama watakuwa wako tayari basi aweze kusalia katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Na hatimaye uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umeweza kukubali kile ambacho alikitaka mchezaji Clatous Chota Chama, ambapo leo hii inatajwa kwamba mchezaji huyo ameweza kuingia makubaliano maalum ya kuweza kusaini mkataba mwingine wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Simba kutokana na kile ambacho ameweza kukihitaji, ambapo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba Clatous Chota Chama anakwenda kusalia katika kikosi chao cha msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 2025, na kuweza kuamua swala hilo. Na wengi wameweza kufurahishwa kutokana na kwamba wanaamini kabisa Clatous Chota Chama atakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia katika kuweza kufanikisha kufanya vizuri katika kombe la shirikisho ambalo tunafahamu Simba Sport Club inakwenda kushiriki katika msimu unaokuja, kutokana na kwamba ilishindwa kuweza kumaliza katika nafasi mbili za juu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utapitwa na habari zote za kimichezo. Asante sana.